Analalaga na mjukuu yake, lakini mjukuu wake anakulaga kwao ndio ache kulala na huyu nyani. Unanipata? Huyu mama kwa sababu ni mansolo anafanyaga kibarua. Hivi amekaa siku tatu bila kupata nini? Kibarua. Sasa hii wamesema ati ni pressure, sio sukari. Hapa hakuna pressure wala sukari. Hii ni njaa. Hai, mtumishi wa Mungu ndio hivyo hivyo. Na hivi ni siku tatu ukikunywa maji. Hapa hakuna pepo hapa. Siku hiyo ndo kulikuwa na njaa nani dadi, kuna kaunga kako hapo. Kamwambia mama Mwalega, hebu wakisheni nini jiko, pikeni mama uji na msipike mzito, pikie maji maji. Na mumuhoreshe, maana kwa unywa haraka haraka ubye buduka. Kwele kaoboreshwa kakunywa kidogo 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 kidogo, nikaona jasho imetoka wa. Ai, tumishi wa Mungu. Ishi kanisa shingi sasa vikilambo shingi. Amina. Leo nimepokea. Sasa mama he kasikia kanyamaza kwanza. Roho Bwana atanena nini? Kaniambia gwanugo mfuko na gomneke umkeku. Na goma gome kwa wakati huo kulikuwa kimbo ya shilingi 20. Nakumbuka mama ukifika Kungu kwende kugua mafuta. Ukumufu haya nyanya zilikuwa nyanya hapo. Mkampatia mkaweka. Na sio ilikuwa shilingi 10 mkampatia. Kwende kugua mboga kafika Kungu. Hai. Mwambie haya mama nenda na amani. Alipoenda ilikuwa Jumatatu. Jumatano mkwaba ndo huyo ugoroke kabisa. Amekuja kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio injili Yesu aliwacha. Lakini sasa shida ikacha. Watu wataki kufanya kazi. Watu wanataka wafanyiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hii hata tusiende mbali. Tamwako tereko. Rishadeko kilima. Eh? Raindi ya. Eh? Eh? Ai. Weke Bwana. Diseke kaliki. Haleluya. Tusidanganya. Sahi. Watu watapiga makelele sana. Hiyo nikizungumza watapiga makelele sana. Hakuna kanisa ilikuwa haina shamba yake. Si ndio? Hata kama haina inakomboa. Taunga peke dada. Magembe kai ndiye hao. Amamo uchulwa roho na mkala gora. Magembe kai moshe kwa roho. Eh? Bwana asifiwe sana. Usisituke angu kusekestuka. Watu wametesa kanisa wao wenyewe. Hata magonjwa mengine yamekuja ndani ya kanisa kwa sababu wamejitesa wao wenyewe. Haleluya. Shamba ya kanisa ilikuwa ndio ya kwanza ipandwe, ndio washirika waende kupanda yao. Na watu walikuwa hawakosi chakula. Kwa situ kama mama nani mama Shadi. Ilikuwa hivyo. Ama ya Mungu, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine mtazidisha. Biblia inasema mtazidiwa. Sema angu usistuke. Ilikuwa hivyo. Na watu walikuwa hakuna siku wataenda kufunga na kuomba ati wanaomba mvua. Hakuna.
Maana si umefanya ya Mungu, hii inakuja yenyewe. Basi jamani, tuingie kwa Mungu vizuri. Ilikuwa hakuna malago genuga ki ri ome. Yaani unajua mimi nashangaa sana. Yaani unavuna leo leo unaleta kwa nyumba ekubuya kesho ikunie lazisha metelwa ni Mungu. Ama kwani mjaona vitu kama hizo? Eh? Sema mama Mwangi, unashtuka. Maana ile ni yenu, ya Mungu hakuna. Tena kube kuone riso tabele nye nenja malumbuko ya kindo mavuno raka ndi. Bwana sasa. Sasa sisi watu wa Mungu tumejitesa sisi wenyewe. Tung'ang'ane. Si ulikuwa unasikia yule dada juzi anasema mimi natafuta uso wa Bwana.
Unajua umesema ukweli. Ati nyanya zetu walikuwa wanatulelea na yeye alikuwa Mkatoliki. Mavuno ya kwanza walikuwa kila mtu anapeleka kwa shamba, kwa kanisani, kama ni mahindi, kama ni maharagwe, kama ni miwa, ndizi, wanapeleka ndio. Na wako wanapungukiwa na kitu, nalima tu shamba kidogo na anapata anarudi.
Sasa tumejitesa sisi wenyewe wa dada, tumejitesa sisi wenyewe wa ndugu. Mimi hata sitaki uje unilimie. Bwana sasa lima kwa Bwana. Bwana sasa nilihubiri siku moja huko Kishushe. Nini huko nilikuwa nahubiri Ngongodini. Kasema mtumishi wa Mungu. Sasa kasema mwingine akasema nimetoa shamba ya kanisa. Tulipoenda kupanda, unajua tulifanyaje? Nilienda nikasimama nikamwambia Mungu, hii shamba nimeweka nini? Ukuta. Hakuna ndovu, maana ndovu ni nyingi. Hakuna ndovu itakuja hapo. Na wale wote walikuja kufanya kazi ya Mungu, shamba zao hazikuguswa na ndovu. Haleluya. Sasa yule Mungu alienda wapi? Huh? Unajua sisi watu wa Mungu, nataka niwarudishe katika ukweli wa Mungu. Sisi watu wa Mungu si watu wa kulalamika. Kusirilo mpaka kusirilo michumbi kwanda lomba mndu wa mataifa. Hodi. Atakube kumrogo bwana ukaso kwa wema na kutundukirilo, lakini kwa mrogo apate chumbi. Sasa haibele dada kwa bwana kikwa cha asubuhi asubuhi hivi. Kai. Bwana sasa. Uketi anukubonyile kachai. Lakini nachembele hata kupesa karangi. Ekunda chumbi. Chumbi da nikidu. Bwana sasa. Lakini ukishaondoka ujesu abo bebe gora. Ujesu loli oko nandi. Yesu abukiba. Bwana sasa. Yesu abukiba. Ndiposa ukisoma Biblia inasema kwamba nauliza, je, wanauliza Mungu wenu yuko wapi? Wasomesha hata chumvi. Haleluya. Sasa unasikia mama wako, lakini ndio unasikia kama kanisa halina nguvu ya Mungu, watu wataenda kwa chuma ulete na hatutawalaumu. Sasa ama ani hiyo ni kali na itakuwa kali hivyo hivyo, kwa sababu kama kanisa la Mungu limekosa nguvu ya Mungu, kama kanisa la Mungu limekosa hata mgeni atoke huko Kireti aje akose sukuma kwa kanisa, hiyo Mungu wenu anafanya kazi gani? Bwana sasa mnaletewa nini? Sadaka za sukuma. Mwe mruse kutoa ndugu, toa dada ulicho nacho, mara ya kwanza, mara ya pili, Atachukua ndugu. Na Yesu Mungu mwenyewe anaamrisha kusikose chakula nyumbani ya Bwana. Sasa kama saa hii nyinyi ndio mko mbele, Bwana sio sana, watu wamekuja wageni, kaone nyombe mseni hata kindo hata chumvi, huu acheta konu pata chumvi. Haleluya. Sasa siri ya kanisa, huyu mtu asiende huko kwa chuma ulete, muwe na kila kitu. Sasa Bwana sio sana. Siku moja tulikuwa nahubiri huko Narok. Kuna dada alikuwa dada wa mama. Sasa dada ya watu Mungu amemuokoa, lakini hana chochote, hana viatu, hata kamisi hana, wabu washwa kaleso kakala nyako watigiria nande. Sasa na kapelekwa yule dada. Acha shukuru kwa kama mimi wano no. Kwa vile umeniona ni hivyo. Wale wadada wakarudi nyuma. Tuko na wageni hapa. Kuonyesha dada. Naona ile dada hana kitu. Naona ile dada hata kitambaa ya kufunga kichwa hakuna, hata makasi ama kamasi hana. Oh. Basi. Wale wamama wanakutana wanasema kwa dada, leso ndio hiyo, kamisi ndizo hizo, haya raba ndizo hizo, haya basi. Wiki ijayo dada amenyoroka. Bwana sio sana. Hata kama anapiga makofi sio alikuwa anapiga piga na angalia angalia, sasa anapiga kabisa, anajua kweli hapa kuna Mungu. Kuna Mungu. Sasa hiyo shida ya kanisa la Mungu, watu walienda na wakapotea, wakapotea, wakabaki tu. Hata mgeni akuje. Sasa siku moja watu walitoka na miguu sini. Wale watu walitoka wapi? Wakati tuko Kongoni. Hapa kunaitwaje hapa? Kanani. Pale sasa karibu na Voi, karibu na Ikanga. Wamekuja na miguu, na hivyo wameambiwa hapo kuna nabii. Hata ukakubonyera mkono kwa dada kwao, na wamekuja na miguu. Na unajua wamekuja na miguu, hata maji ya kuja kunywa na njia imei. Na wale wengine ni wamama wazee, hawawezi kurudi siku hiyo. Unafikiri watalala wapi? Watakula nini? Bwana sasa, kama huyo Mungu wenu ni Mungu aliyelala, hata kama si washirika wenu, ni watu wamekuja kutafuta Mungu, watarudi njaa. Lakini Mungu alitubariki, wakakula wakashiba, maana huko kulikuwa kuna baridi, ni mahali pa joto, hata ukijifunika na leso yako. Na kwa sababu kulikuwa na mahali ambapo tulikuwa tunafanyaga maombi, twende tukatunga moto hapo, walipokula tukaenda huko tukafanya maombi, wakalala. Waliporudi kanisa la Mungu halikupungukiwa. Haleluya. Walienda wakiinua kwamba kuna Mungu aishie milele. Walienda kuinua kwamba kuna washirika walio na moyo msafi. Kuna watumishi wa Mungu, lakini kwa kakula au kwa kakula. Lakini dada vilobia huko. Bwana sasa kanisa la Mungu kama litarudi katika ule msingi wake, watu watakosa kwenda kwa waganga. Si watu wanapoenda kwa waganga ati ni waganga. So wamekosa nguvu ya Mungu. Sema mama wako. Sasa kama mwanamke amekuja hapa miaka na miaka hakuna mtoto, waenda warumu kwa kindo ni chuma ulete, wakabaka bwana nguku wadungwa mafumba, waenda wapata kifo. Wao nafikiri atarudi hapa. Sasa Mungu wenu hana nguvu. Bwana sasa Angalia mlima wasiome ga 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 hivi.
Moja, mbili na kufungua. Moja, mbili na kufungua. Mama watu wameamini. Wala sikira hai. Oko muganga omoko kubango nyangala. Takusikira kubango nyangala. Ote bolinyero buganga ni mundu bango nyangala. Ukavalwa hamo mbanga nyangala. Hey. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kama hawa, kanisa lisiporudi katika mwenendo wake, tutakuwa watu wanateseka. Hata utakuja unaanza kudharau mtu. Oh, yule mama alienda pengine kwa mganga, ama yule mzee alienda kwa mganga alipata nini? Ha! Rudisha kanisa mahali Mungu anataka. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa kama hata yule mama alikuja akapata nini baraka zake hapa, yule wa Uganda, atasahau kanisa hili? Eh? Hawezi. Na kuna miujiza mingi Mungu anafanya. Twende katika Biblia, tusome katika Isaya 61. Nani amepata? Wacha nisome. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Isaya alikuwa anatabiri mambo ya watu waliofungwa, na ni wakati huu. Ukisoma hapo chini inasema nini? Kuwatangazia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, na kuwafariji wote waliao. Na kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapeo taji ya maua badala ya majivu. Kiendelea hapo mbele. Bwana asifiwe sana. Sasa walio Sayuni ni watu gani? Sasa kwa nini hao watu wa Sayuni wanalia? Wakati mtu wa mataifa anaenda kwa chuma ulete, na wewe unaenda kusumbuana na hao watu huko. Watu waliao katika Sayuni. Kama ni magonjwa yaliyo na wale watu ambao sio waliookoka, bado yuko kwa watu wa Sayuni. Haleluya. Kama ni manguo ya watu wa pande ile, bado ziko ndani ya kanisa. Huwezi kumchagua mtu wa Mungu na mtu wa pande ile. Sio kama unanielewa sasa. Na kama kanisa watu watakubali, maana ninajua hiyo ni iko na uchungu. Kama kanisa watu watakubali kurudi mahali kanisa liliwachwa na Yesu mwenyewe. Haleluya. Kama kanisa litakubali, maana hiyo ni uchaguzi wao wenyewe. Kwenda mbinguni ni uchaguzi wako mwenyewe. Kama utakubali kama kanisa, kama utakubali kufunguliwa, kama utakubali kisasi cha Mungu, maana kimeshakuja. Watu wa Sayuni hawa ni watu walioingia katika kanisa na wakajisahau ni wapi wametoka. Waisraeli walipotoka Misri, walipofika jangwani walijisahau. Haleluya. Sasa kanisa limeenda likajisahau. Na ndipo unakuta watu wanateseka. Watu wako Sayuni lakini wanateseka.
Wameokoka lakini wanateseka. Bado wanalia katika Sayuni. Wako Sayuni wanajinyonga. Wako Sayuni wanakunywa sumu. Wako Sayuni wako na wazimu. Wako Sayuni bado wako na manguo yale yale ya manguo za waganga. Wako Sayuni wako mpaka na maleso za waganga. Wako Sayuni wako na vitambaa za waganga, bado hawachawacha. Leo Bwana anasema nini? Hapa Isaya alikuwa anazungumza. Ukienda hapo katika tafsiri ya Yesu mwenyewe anasema nini? Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema, na amenituma ili kuwaganga walio